Aha, ndugu yangu.
Shehe wangu vipi?
Salamu alaykum.
Alaikum salaam.
Vipi ndugu yangu?
Salama, heri.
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 Naona hai hai wapi sasa?
Nilikuwa naelekea hivi mara moja, kuna kazi naenda kuifanya hivi, alafu nitarudi.
Ndio. Sasa.
Vipi shehe wangu, huonekani siku hizi, umekuwa hadimu shehe wangu.
Bwana ndugu yangu, kutokuonekana kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu bwana ni swala la kawaida, kwa sababu tunajua pilika pilika za hapa na pale, daku, kuandaa daku, kuna masuala ya futa hali tunajua bwana.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ubize uwepo, maana ikisitoshe sisi wengine tuna familia bwana.
Unafunga shehe wangu?
Tafadhali shehe wangu, nitake radhi bwana. Nafasi langu lote ili nisifunge kweli?
Samahani shehe wangu, wengine wanavaa tu hivyo lakini
Yaani mimi nafasi langu lote ili nisifunge. Wewe bwana, hebu acha kunivunjia heshima bwana. Mbona unakosea adabu bwana?
samahani shehe wangu, nilikuwa sijajua.
Ah bwana, unakosea bwana. Kuna kipindi unakuwa unanikwaza kwa makusudi bwana.
Basi samahani.
Vipi wewe umefunga? Unacheka.
Ni unajua bwana shehe wangu, nipata matatizo vidonda vya tumbo jamani.
Kipindi kile cha wapi cha wangu? Yaani tatizo kubwa linalowafanya wengi wasingizia kutokufunga vidonda vya tumbo. Yaani kila mmoja vidonda vya tumbo. Hivi kama daktari kipindi cha kabla ya mwezi wa Ramadhani hivi hakuna kama madaktari wakatibia ninyi jamani eh?
Hamna.
Za vidonda vya tumbo tushavichoka hiyo sababu. Jitahidi kufunga bwana. Mambo gani haya? Funga wewe. Nifanyie kazi hilo swala.
Haina shida, nitalifanyia kazi.